Leo ilikuwa kuna tension ya madereva kugoma. Hiyo leo ndo ilikuwa ni habari ya mjini, sio kwa Tabora, ni Tanzania nzima, kama mliofuatilia matangazo mbalimbali na nini, na viongozi wengi wamejaribu kukanya kupitia kwenye media mbalimbali.
Mm, mm, mm. Ah, ni Tanzania nzima ya. Mm, mm. Mm.
Na mimi ni washukuru, kwetu sisi tumewahi pale stendi kuangalia situation iko vipi, lakini nashukuru Mungu hiyo hali haikuwepo. Hiyo ni dalili nzuri kwa Watanzania na mtu mwenye kujielewa kwamba atafuata sheria na atajiangalia anafanya yale kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo sio tu kuangalia messages ambazo hazimuhusu na akaingia kwenye kitu ambacho hakijui sawa sawa.
Mm.
Ni vizuri akachakata, akapima yeye kama yeye, sawa kaingia kwenye jumuiya ya madereva, lakini alianza vipi na kwa nini yuko pale? Ile ni kazi kama kazi. Nadhani kila kazi iliyopo kila moja na misingi yake. Kwa hiyo mimi ni wasifu sana madereva wote kwa magari makubwa, daladala na wengineo wanajitambua ni madereva waliohamasika, lakini na kuweza kupuuza hilo tangazo kwa kutokujua misingi na nini chanzo chake na kwa sababu gani. Ziko taratibu za nchi, kama kuna madai, kama kuna malalamiko, ziko sehemu ambazo unatakiwa kuyafikisha kwa utaratibu kwa sheria na sio kufanya vurugu ukaanza kwamba ugome. Tungeshangaa sana unagoma wakati ulikuwa unakata tiketi jana. Wasingekata tiketi. Lakini sasa ukishamshirikisha mtu katoa hela yake na ana mkataba wa kumsafirisha na koenda, hiyo ingekuwa ni jambo jingine.
Inakuwa iko kinyume cha sheria.
Inakuwa ni kinyume cha sheria.
Na kamanda, kwa upande wa kikosi cha usalama barabarani mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba kuna baadhi ya barabara hazina zile uhalisia wa kivuko cha wapita kwa miguu? Kwa mfano kama barabara ya kutoka Tabora katika eneo la Kigwa, pale kuna kitu ambacho kinaonekana kwamba barabara iliyopo pale kivuko kimeenda kuwekwa sehemu tofauti na ambako wanafunzi wanavuka kutoka barabara moja kwenda barabara nyingine. Utaratibu uko vipi kwa upande wa jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani?
Ni kweli jeshi la polisi lina dhamana ya kulinda maisha na mali zao, na kwa kitengo cha polisi usalama barabarani kina hiyo dhamana kubwa ya kuhakikisha barabara ile inapitika vizuri.
Mm.
Ni sahihi, hicho ni kisehemu kimoja hapo ambacho kidogo ni kero, lakini tulichukua hatua za kujulisha mamlaka husika kwa wadau wetu ambao ni TANROADS na wakati mwingine TARURA, kwa sababu hizi barabara zina mgawanyiko.
Mm. Mm. Ndio.
Na baada ya kufanya assessment ya kutosha kuanzia Igunga, Nzega, Tabora mjini, Uyui, Urambo na wilaya zote ambazo ni saba ambazo zina nani, tumeshafanya survey na tukaandika barua kwa manager wa TANROADS, TARURA, kwa maana kuangalia zile changamoto. Wameanza na Igunga ambako nadhani kulikuwa na ujenzi mkubwa sana wa marekebisho ya barabara kuu.
Mm.
Na nashukuru Mungu yote tuliyoandika wameshatimiza. Kama ni zebra cross wameziweka vizuri, vibao vya mjini vimewekwa na hapa mjini vimewekwa. Na tukaona kuna changamoto ambako unaweza kuweka zile zebra cross baada ya muda zinafutika. Tumewafikishia hilo pia waweze kuangalia ambazo ni nani standard ambayo inaweza ikachukua muda mrefu na sisi tukaweza kufuatilia.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ya Kigwa ni moja wapo, nadhani wako kwenye utaratibu wa kuweza kuziwekea zote ambazo tumezikodoni. Lakini kingine ambacho nitaka nikiseme na kwa wananchi wote wa Tabora, nadhani ameongea kamanda wa trafiki Tanzania juzi, ni kuhusiana na changamoto ambazo yale mawasiliano ya barabarani dhidi ya madereva, kwa maana ya zile road signs, zile alama za barabarani ambazo zimekuwa ni msaada mkubwa sana kwa wananchi na ni mawasiliano makubwa sana kwa dereva na watumiaji wengine wa barabara.
Mm.
Changamoto iliyopo ni kwamba alama hizo zimekuwa zikihujumiwa sana, na hata kwa mkoa wetu wa Tabora hiyo hali ipo. Ukichukulia Nzega, ukianzia mpakani mwa mkoa wetu kuanzia Manonga kuingia wilaya ya Nzega, kuna hujuma ambayo ilikuwa ikifanyika sana ya kukata vile vibao.
Mm.
Na tunachoshangaa sasa, bora tunaweza kusema tukawasingizia wale wa vyuma chakavu sawa, lakini kinachotushangaza unaweza kukuta baadhi ya vibao vinachaguliwa labda vyenye spidi 50 tu. Sasa vinatupa mashaka kwamba kuna hujuma, tunaita hujuma kwa sababu vinatupa mashaka. Kwa nini uruke hiki kingine ukakata kingine, labda zebra usikate ukaenda ukata cha 50?
Mm.
Kwa hiyo tuna wasiwasi na hiyo, na tunafanya utafiti kama alivyosema afande wa kuweza kuwapata hawa ambao wanahujumu na taratibu za kisheria zitachukuliwa. Lakini pia tuna dhamana sisi wananchi wote wa Tabora kwa ujumla, Kwa sababu vile vibao vinawekwa kwa ajili yetu sisi na watumiaji wote wa barabara. Sio mwenye gari tu, hata wewe unayetumia barabara vipo kwa ajili ya kukulinda. Kama kuna huyo mtu anafanya hivyo, ni vizuri wote tukawa walinzi wa hivyo vibao vyote. Kwa sababu unaweza ukabadilisha ukaweka vya, tukasema labda ni chuma chakavu atachukua, lakini hata ukiweka cha zege wanabomoa. Tumeamua kubadilisha angalau utaratibu na kuwashauri tuwekeni vya zege, tukiamini kwamba viko vinahujumiwa na watu wa chuma chakavu. Sasa vinatupa mashaka, na hivi vya zege navyo vikipigwa vikalazwa chini, basi huenda kuna watumiaji wengine wasiovipenda kwa maana ya kunani. Kwa hiyo mimi nitoe wito tu kwa wanatabora kwamba ni vizuri sasa tukawa ni walinzi wa hivyo vitu, kwa sababu kila kitu kinatulinda sisi, na wale wasiovipenda basi tukawafichua kwamba fulani, aidha kama kuna gari ligonga, watusaidie kujua hata hiyo namba ya gari husika na muda. Jeshi la polisi tutachukua hatua na kufuatilia, na ziko taratibu za kisheria ambazo tukijulisha kwa mamlaka husika ambao ni TANROADS au TARURA, kwa husika basi watachukuliwa hatua kali, na bahati nzuri sana adhabu yao ni kali kidogo. Kwa hiyo tukipata tu mmoja wawili, sidhani kama akipigwa ile adhabu watakuja kurudia kitu kama hicho. Kwa hiyo nitoe tu wito na niwaombe wote tuwe ni walinzi wa rasilimali, vifaa vya vyetu sisi na kwa wananchi wote, kwa ajili ya ni maendeleo yetu na ni pati ya barabara. Kwa hiyo tukihujumiwa barabara hivyo na vibao vile, basi itaturudisha nyuma tulikotoka, baada ya kusonga mbele na kuweza kuwaza mambo mengine ya kisasa zaidi.
Asante Swahiba. Huyo ni Gabriel Chiguma ambaye yeye ni kamanda wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wetu wa Tabora. Lakini pia kumbuka hapo awali tulikujuza kwamba